Usipuuze changamoto ya shinikizo la damu. Ndiyo, blood pressure inakuwa haina dalili mara nyingi kwa sababu inakuwa ina tabia na usilence, yani ile mauaji ya kimya kimya. Watu wengi hawapati dalili zozote, ila kuna ambao wanapata dalili ambazo ni nyingi kama maumivu ya kichwa mara kwa mara, maumivu ya kifua, mapigo ya moyo kwenda kasi sana, uchovu ambao haueleweki unatokana na nini, yani mwili unajikuta umechoka tu automatically, hujafanya jukumu lolote, lakini mwili unakuwa umechoka. Na kuna wengine ambao wanahema kwa tabu sana, yani ile namna yao ya kupata pumzi inakuwa ni changamoto kubwa sana. Tambua kwamba hizo ni dalili ambazo zinaonyesha kwamba unapitia changamoto ya blood pressure. Sasa ni hivi, habari njema ni kwamba Dr. Khadija nimekuwa nikiwasaidia watu wengi sana ambao wako serious, lakini ambao wako tayari kudhibiti changamoto ya pressure moja kwa moja, kudhibiti changamoto ya uzazi moja kwa moja. Kama ni wewe, basi ni wakati wako wa kuchukua namba yangu, nipigie simu moja kwa moja ama ni DM WhatsApp ili niweze kukusaidia.